Mtumishi wa wananchi wa wilaya ya Bukoba. Nilimtumia ujumbe wa Baba Askofu nikamwambia shughuli tu iendelee na mimi niko njiani kwenda Misenyi. Nilipenda sana kuwepo toka mapema na tuliahidiana na Baba Askofu kwamba tutakuwa pamoja, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akawa amenituma leo kuna shughuli kule Misenyi inaitwa Kazinga Day, Ruzinga Day. Shughuli ilitakiwa ianze toka saa 4, lakini niko na Katumwa afisa tawala akawa ameniambia kwamba wamesema tusogee mbele kidogo, muda wamesogeza mbele kidogo, tukasema basi tupite tu tukapaone Kyebitembe na sisi tupafahamu siku ya leo. Kwa hiyo Baba Askofu tumekuja tu kuwaona, na ndio maana tumezishikilia na simu mkononi tukiambia sasa tuondoke kwenda kule, tutakuwa tukikimbia kwenda kule. Lakini mimi nishukuru sana Mungu kwa ajili ya kazi hii kubwa. Tumesikia taarifa hizi, lakini siku ya leo pia niliipata, na Baba Askofu alinialika pia kwenye hii siku kuja kwenu, kuja kuona kazi ya Mungu inayofanyika mahali hapa. Hongereni sana. Kwa kweli ni jambo jema sana Baba Askofu, mtaa wa Kyebitembe kupata jengo kubwa kama hili ambalo pia Baba Askofu anashindwa tu kusema ni kubwa kuliko pale kanisa la kanisa kuu dayosisi pale. Huenda akashindwa kusema mimi nimsemee tu. Yaani watu tukikaa pale dayosisi watu tunabanana sana. Lakini tukija Kyebitembe huku tunaenea kote kama hivi. Sasa kwa sababu tu lilianza zamani na eneo lilikuwa vile vile, labda ndio likawa dogo vile. Lakini kama ingekuwa eneo kubwa sasa tungesema na pale kanisa kuu basi tupabomoe tujenge pakubwa kama hapa. Lakini kwa sababu kazi imetendeka Kyebitembe hii, na imani hata maono mengine yatatokea pia kwenye kanisa kuu pale likafanana kama hili. Lakini wakati mwingine baba akiwepo na mama wakazaa watoto, watoto wanajenga nyumba kubwa kuliko ile ya baba yao mzazi. Kwa hiyo nafikiri limefanyika pia, kwa sababu aliwezi kuanzishwa kanisa alafu likafanana na kanisa kuu. Sijui kama tunafahamu. Yaani tusione kwamba Kyebitembe wani mmetuzidi sana sisi wa kanisa kuu. Ni kwamba mtoto tu akijenga inabidi ajenge kubwa kuliko la baba yake mzazi au la wazazi wake. Ndio maana likafanyika hivi. Kwa maana ya kwamba leo likifanyika hivi, Mchungaji Rugemeleza akija hapa pia anasema amekuja hapa kwa mtoto wake, lakini mtoto pia ambaye sasa na katibu mkuu alivyosema amezaliwa akaoa na akapata na watoto, na sisi tukaja kumwona pia leo. Kwa mimi nipongeze sana, lakini nishukuru pia kwa kazi hii inayoendelea kufanyika. Nimekuwa nikiongea na msaidizi wa askofu, na siku moja tulikuwa kwenye kanisa moja la Mishenye kule, tukawa tumeendelea kuona namna gani pia linaendelea kule. Na siku hiyo nikawa nimewaambia pia na mimi baba yangu mzazi alishafariki miaka kama 6 imepita sasa, na yeye alipokuwa ameendelea kufanya kazi kama mwalimu, alipostaafu akawa nyumbani. Alistaafu mwaka 1997. Akiwa nyumbani akasema asikae tu hivyo hivyo, akawa mwinjilisti kama wainjilisti wengine. Akawa ndo akiendelea kutumikia kanisa pale, akiendelea kufanya kazi pale. Na kanisa likawa dogo sana. Lilipokuwa dogo lile, akasema sasa na yeye baada ya kuwa sasa ameshastaafu, basi aliongeze ongeze liendelee kukua liwe kubwa zaidi. Akaanza kujenga, alipofikia kwenye lenta akatangulia mbele za haki. Lakini sasa sisi ndo tunaendelea kulimalizia lile sasa likamilike, lifanane na yeye baba yetu aliyekuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo ikifanyika Kyebitembe hapa, inafanyika katika maana ya kwamba tunauinua Ukristo wetu, tunainua kazi ya Bwana iendelee kufanyika. Diocese hii anayeongoza Daktari Abednego Kesho Mshahara, ambaye kama niliwahi kusema siku moja mwaka jana tungemuita jina lingine lakini halikuwezekana, lakini Mungu ni mwema. Ni daktari ambaye kwa kweli ameendelea kusimama imara, na kazi hii ikifanyika maaskofu wengine wanaona pia kazi ambayo inafanyika kwenye diocese yetu. Mimi niendelee kukushukuru sana, na kazi ya Bwana tunaona inaendelea kufanyika katika maeneo haya. Kwa hiyo tumekuja leo kuja kuliona hii kazi ikiendelea hivi, na sijajua ratiba inaendeleaje mpaka sasa, lakini najua kabla ya kuondoka tutajua ratiba inaendeleaje, kama kusema tutasema namna gani ambavyo tunasema katika jambo hili. Lakini mimi niwapongeze pia majirani kwenye eneo hili, kwa sababu kutoa eneo pia ni kazi nyingine, na kuendelea kusimama pia imara kama hivyo ambavyo simama ni kazi nyingine pia. Sie tunakuja tutaondoka, wageni wengine watakuja. Kwa mfano leo tumekuja kwenye uzinduzi, lakini wale wenyeji wa hapa Ndio wamesimama imara mpaka sasa, kanisa limesimama kama hivi. Leo hii tutakaa hapa, tutasali, hatutapigwa mvua, hatutapigwa jua, mengine yote yataendelea kukamilika wakati kazi ya Bwana inaendelea kufanyika. Mimi naendelea kupongeza sana kanisa hili, lakini shukuru hata muda mdogo pia ambako nimeweza kufika kuja hata kuona hii kazi ya Bwana ikifanyika. Na nijua tena ratiba ya Misenyi ilivyosogea mbele kidogo, na hata mimi nimeweza kufika, na mimi nimekuwa sehemu pia ya wale waliofika tarehe 31 mwezi wa 12, siku ya mwisho wa mwaka 2024, kuja kushiriki pia uzinduzi huu. Mimi niwatakie kazi njema. Baba Askofu, tunaendelea kuwasiliana kuona kazi ya Bwana inaendelea kufanyika. Mimi bahasha yangu iko kwa Mchungaji Rugemeleza pale kanisa kuu, lakini mara kwa mara pia nikisali makanisa mengine yote ya kwetu sisi, iwe Kagondo, iwe Ibura, iwe sehemu zingine. Na juzi nisikuja kwako, nilienda Kashura katika nia njema tu, katika maana ya kwamba yote ni makanisa ambayo tunayo sisi. Kwa hiyo nikionekana sehemu nyingine pia nasema huyu ni wa kanisa kuu, sio wa hapa. Mimi ni MKKT kusali kanisa lolote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni mtumishi wa wananchi wa wilaya yote ya Bukoba, kwa maana kwamba nitakwenda kwa wenzetu pia, ile huwa hukumu kwamba nikiacha viatu kule uweze uenda usivikute viatu, lakini watu tukienda pia kushiriki nao, kwa sababu ndio watu ninaoongoza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na wageni wengine wote mnaotoka nje ya Bukoba, karibuni sana. Ni wilaya tulivu, tunaendelea vizuri kuifanya kazi ya Mungu katika maeneo haya, tukiendelea kusherehekea na mengine yote yanayofanyika. Lakini kwa nafasi hii pia niendelee kuwatakia masaa haya yaliyobaki mema, tuendelee kutekeleza yote vizuri, kuendelea kusubiri ule mwaka mwingine unaokuja, ili Mungu atuongoze vizuri. 2025 tuione pia katika mafanikio makubwa haya tunayoyaona, na Kyebitembe tusiache hivi hivi, tunapoingia 25 tuendeleze vizuri. Heri ya mwaka mpya 2025, tuendelee kujiandaa vizuri na mwaka mpya. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu, nakushukuru sana. Maanake wanasiasa tukianza tunaweza tusimalize. Nakushukuru sana. Asante Katibu Mkuu.